Yaani sisi huku kipindi kama hichi, Gea saa ingine mwanaume anakukera. Mwanaume analala nje siku 3, siku 4 mpaka siku 6.
Arudi.
Arudi nyumbani. Ushashtaki sana kwa wako mpaka wanakuangalia sasa unachokisema wale wakwe wana kukujibu Gea.
Wanashindwa hata wafanyeje.
Kwa hiyo unakuwa kama na gungumzo la hapa. Ndio wakaenda ukaza. Mwanzo unajua shetani, kumbe una lile gudugudu la roho, uchungu.
Uchungu umekushika.
Hapo na file huu mume kwa mlangoni ndio ushamuona.
Yaani umemwona unaanza kulia.
Lakini uliajua kuna kama shetani. Ndio maana shetani anachukua mwiko amtandika yule bwana wa kichwa yule sasa mpaka kisha mtu wa damu. Sasa tunashinda kupiga pale watu hapo wamejaa. Yule bwana shetani kumbe unaumiza hasira zako.
Unazitoa.
Unastoka yule mwanaume. Shetani ambaye unakosa nini kwangu? Unakosa nini kwangu? Uli ugali?
Shetani.
Mwanamume anajibu, nakula ugali lakini we mchafu, ukogi. Sasa tena kimya.
Shetani anatulia.
Shetani mbona kama anajibishana na huyu mwenye mtu wake? Hapo mjumbe yuko pembeni hivyo, shetani analonga maneno.
Mjumbe wa nyumba kumi.
Ndio. Sasa tupone karibu hapa. Ndio ndio avojibu hapa sasa hivi shetani amjibu wewe baba. Sikogi una uhakika. Usikogi una uhakika. Yeah! Analizalaulisha, analizalaulisha. Lakini kumbe uchungu.
Sasa zai, ngoja niulize.
Uchungu ukizidi Gea anabuya miunga na misukari
Ila ngoja niulize. Mnakuwa wachafu wa mwogi kweli, ndio maana umezena warudi siku 6 au uongo saa nyingine?
Sie kiukweli kabisa Gea, mtu unaweza kumkurupuka asubuhi, unafua miguo, unaanza zamu, unamaliza, unachota mimaji saa 7 hiyo.
Za kufanya usafi.
Akisema kuite manzi, baby njoo kinyonyoka hapa haifai.
Ai.
Akusukumia nje kama kazi. Na ndio maana wanatusifia.
Wakina nani wanawasifia?
Yaani mimi mke wangu kwa mikazi au dali.
Wanaume wanawasifia.
Lakini sio kutoka naye out.
Kweli?
Yule ni mama wa nyumbani. Lakini yote hawa wanatusababishia sio waogea. Mwanaume saa nyingine anarudi yeye umekaa tu. Mswaki tu, mkimwambia naomba hela mswaki sina.
Haki ya Mungu.
Dawa mswaki kisha mpaka mwisho wa mwezi tarehe 30 ndo anunue.
Jamani nyamazeni.
Unaanza kubia majivu, unapiga mswaki na majivu na mikaa kama mtu wa zamani. Akikaa na kuangalia. Leo akaenda nyumba ndogo huko anakutana na vijitu vinapiga mswaki masaa 24. Ndio maana wanadharau watu. Mimi naongea kwa sababu gani? Nimeona huyu jirani kabla shetani, mimi mpaka leo imeniuma kweli. Kabuya unga kusema mwenyewe kesho ngalafuta dawa kifua ninywe. Kuondoka bado tunamuuliza kwani vipi shoga yangu? Anasema sina shetani, sina nini.
Hasira.
Leo inaniuma. Saa nyingine gea umelala hivi usiku, wanaume anakuja wananyata nyanya, unakaa hapo nje na kula chips. Oh, umelala tena njaa inakuuma, unapiga mewa. Kuuliza baba nani? Kama sio yeye. Nini? Unafanya nje? Anawa miguu. Kumbe anakula. Utashinda kupanda shetani. Ukimenya, yeah, kiti mchoyo. Kiti ana mume anamnyima kiti. Anamnyima kiti. Umekunyima nini? Unapita kwenye maua unafukua michips na kuku anaficha.
Sasa kwa nini?
Sio watu pendi. Mpaka unamuuliza kama unipesi tupeke kwetu.
Kwa kweli
Mpaka inafikia hatua chakula unaninyima mie mkeo tunalala chumba kimoja.
zai hawapendi kweli.
Mapenzi hakuna. Sasa wanaume mbadilika roho gea, hatupendi.
Wanakuwa hawapendi.
Tena bora hata sio watu wazima wazee tunaweza kuvumilia hadi watoto wao wadogo. Hivi mimi umeninyima chips hata malaika.
Eti mtoto wake.
Ndio maana sisi tunaanza wanawake wamekonda, wakina baba. Ukasema sisi ndio wafanya kazi wa ndani, wao ndio waume zetu. Wanavonenepa mama, wanakula mama, wanabugia nje huko usiku mapema ndani kitanda kimya. Wewe nguluma njaa wewe kama akusikii. Sasa unaishaje na mtu usompenda?
Sasa kwani
Usiomrudishe kijijini kwao.
eti jamaa. Eti. Au ndio hivyo kwa sababu mnakuwa mjieki wasafi.
Usafi ujiweke na mikazino kwambia.
Sasa kwani kufanya kazi zai ndio kuwa mchafu jamani?
Gea. Sisi huku kwetu tunajichubua, tung'ae batu wanogeshe ume zetu. Losheni kisha ungoje tarehe 30. Sura inakuwa nyeupe na kwa nyeusi. Na kwa nyeupe kwa nyeusi. Na kwa nyeupe kwa nyeusi. Wewe wenyewe paka wanasema wake zetu mna rangi mbili. Za tarehe 1 mpaka 15 na mpaka tarehe 30.
Rangi tofauti kwa siku tofauti.
Sasa unavotuponza ike na bleach.
Kwenye nywele
Kwa unavyong'aa, unavyoweka bleach unapendeza. Ukija kwa mweusi mama nyani.
na hizo bridge
We, vumilia tarehe 30 mpaka tarehe 30 leo.
ndo akupeleka kanolosha.
Akupe kwa losheni. Na losheni ukinunua gea unasema kupaka muda unao.
Unakuwa
Ndio unapaka uso tu kwanza huko yote mweusi. Na vile vile anakutangaza kwa mafikiri kama mke wangu mweupe sura tu kimwenzi wa mweusi. Yaani hawana tasiri hata kama na kasoro wewe mke akufichii. Wakati tena tunajua mapungufu yao mengi, unachoka gea. Kwa hiyo wanaume msiwalaumu mwanamke mbaya. Duniani hakuna mwanamke mbaya.
kweli.
Ukimtengenezesha mke wako atakuwa mzuri.
Ndio maana tukienda gabaa sisi wale marafiki wa waume zetu wanawake zao bwana mpendeza wewe. Wamejaza mipete yao kali ya kweli ya bukubuku kama ya dhahabu. Sisi ukituanga paka wanyonge. Wakaamba tokeni mbele narudi nyuma nyuma tunakaa mikiani, tunaogopa maana walivyong'aa.
Wazee wamependeza.
Wapendeza bwana, ndio kuna michini ya bukubuku yako wamevaa shingoni. Sisi ni tizame sidia hivyo vimbo pande moja saa kichwa. Unakwenda upande upande wewe unakia ukipeka hivi natokeza upande wa pili kwa sidilia hiyo. Ikaja kuwata. Atuthamini Gea, wanatudharau.
Hilo ndo tatizo sasa.
Wanatudharau Gea, wanaumwa wanatetemeka ndani. Sisi tunachukua mabeseni yetu haya makubwa tunakopa kwa watu tunaogeshea ndani. Lakini tunafanya kama mapenzi Gea, unamsugua janaume zima kwenye beseni, unalisugua, unalivalisha tenge, unalifunika shuka zito. Hapo ndo linauma. Akipona wewe ajali beseni wala bakuri.
Hakujali tena.
Na ndio maana tukibwatizana tunatoka nje tunatukana. Tunasema mume una nini we? Mume wewe una ulikona wewe umetoka mkia. Pale wajumbe wenye kitu naguna Kwa kwenye kaa unamtukana mume. Mjumbe anakuja utamrudia huyo, na mimi nimrudie sirudi lakini kwa ndio huo.
Unapotelea kwa mbali.
Chachoka mimi na mateso ya mapenzi. Kwa sababu pia mapenzi yanauma. Unaweza ukalia afu ukacheka moja afu kando kando kakaa kaendelea story na nzio.
Unalia peke yako ndani.
Ukalia au ukacheka ha mapenzi wana. Mimi mwanamke alicheka mpaka alipiga kofi pa. Mimi nikasimama kwanza. Akanambia pita njia dada yangu. Nikamwambia mbona kama na mawazo shoga yangu? Akaniambia dada, yani nimetafakari toka saa 12 mapenzi. Mume toka jana hajarudi. Nimempigia kapokea mwanamke. Afu nikijiangalia mie sina kasoro, ndio maana nimecheka cheko kama la mbwa. Afu nikaangalia mlango wangu mume hajarudi, nimebaki nacheka machozi. Anaongea analia machozi yamtoka kwa. Yaani hajielewi mimi kama mimi nikasema huyu kapoteza kisaikolojia. Na sio kwenyewe kwa wenyewe tunapeana saikolojia. Unaambia shoga yangu vaa twende kilabuni ukacheze disco dancer. Maana kwa unakutana na wenzako wale walevi wa pombe za bei rahisi.
Upoteze mawazo.
Kwa ule uchezaji inaisha. Wewe mwacha kazi atarudi.
Una
Mapenzi ya Uswahilini ni mazuri Gea.
mapenzi Uswahilini?
Sababu unaweza mkaishi kimazoea.
Uswahilini.
Mume sura kagozi lakini ukampenda ukamzoea sura yake mbaya. Sasa kama unavyozidi kuona sura yake nzuri. Alafu leo ule mwenye sura mbaya anakutukana wewe ndo unacheka unaona huyu mbaya nimemstiri bado ananizalisha kwa sababu gani? Ndipo watu wanapochanganyikiwa.